Brown, kwa nini kila siku maamuzi ni yako tu? Ina maana mimi sina kauli kabisa kwenye maisha yako. Why?
Maina, mke wangu, ujue kwanza nilishakukataza kwamba usiniite Brown. Hilo jina la Brown ni la utotoni. Sipendi. Nimekwambia niite Kitimbo. Kitimbo, usichokielewa ni nini? Alafu unatakiwa utambue kwamba mimi ni mwanaume. Haupaswi kuniingilia kwenye kitu chochote. Ninachokipanga ndo hicho hicho. Unahitaji nini sasa?
Ni sawa, sikatai. Lakini mimi ni mkeo. Unapaswa unisikilize pia nini nahitaji.
Unajua mimi sikuelewi. Unachokitaka kwangu mimi naona ni upuuzi tu Maina.
Ipo siku utanielewa Kitimbo. Lakini utakuwa umeshachelewa.
Hebu acha ngojera zako Maina. Unachotakiwa kujua kwamba niache na misingi yangu ya kiume. Alafu kadri unavyoendelea kubishana na mimi unaendelea kunikwaza. Sasa kabla ya chochote mimi ndo naenda kwenye maamuzi.
Niache!
Sasa kwa sababu wewe unajiona mjanja sana, haunisikilizi mimi mwanaume wako. Baki hapo na ujinga wako, pumbavu wewe.
Hatima, hatima, hatima yetu. Hatima, hatima, hatima yetu. Oh.
Nilijua tu utarudi. Na kujua Kitimbo huwezi kuniacha hapa peke yangu.
Chukua pete yako hiyo, pumbavu wewe.
Kitimbo unafika mbali lakini.
Yeah. Yeah. Tulichoma pete mtani, sasa vita mezani, tamaa vichwani, kila mtu anapanga nani atanguka kesho asubuhi mapema.
Oya mwanangu, mbona umechelewa sana? Na nilishakueleza kuwa hiyo kazi haitakiwi kuwa ndefu kiasi hicho.
Wewe hujui tu nilichokipitia leo. Haikuwa rahisi kuondoka na hii pete. Tena shukuru at least hata nimefika hapa mzima.
Sawa. Na sasa mbona unaonekana kama umetoka vitani?
Yeah. Kweli ilikuwa ni vita. Jamaa walikuwa wanifukuzia ile pete kama washenzi rafiki yangu. Nimetumia akili nyingi sana kufika hapa.
Sawa. Natumai umekuja na habari njema. Hiyo pete iko wapi?
Sasa hilo ndo la kusema.
Tulichomoa pete mtani, sasa vita mezani, tamaa vichwani, kila mtu anapanga nani ataanguka kesho asubuhi mapemani. Yeah. Ilianza kama dili la haraka,
Oa. Kuna nini mwana?
Ngoja kwanza.
Pete ya ajabu mkononi, lakini roho inatetemeka moyoni. Kila nyuma kuna kivuli kinanifuata kimya kimya barabarani.
Haiwezekani. Lazima kuna sehemu nitakuwa nimeiacha.
Tulichomoa pete mtaani, sasa vita mezani, tamaa vichuani. Kila mtu anapanga nani ataanguka kesho asubuhi mapemani. Ilianza kama dili la haraka, sasa damu sakafuni, marafiki wanageuka madui, wote wanawindana gizani. Yeah, wote wanawindana gizani. Yeah. Pete ya ajabu mkononi, lakini roho inatetemeka moyoni. Kila hatua na cheki nyuma, kuna kivuli kinanifuata kimya kimya barabarani. Tuwa crew moja, sasa mipango inavunjika, kila mmoja na silaha anawaza kumaliza mwenzie kimya kimya mezani. Miliki wa pete anarudi, anavuta pumzi baridi, anajua kila tulipo, anatufunga kama karata mkononi.
Unaweza ukaniambia ni kitu gani kilichokuwa kinakukimbiza? Wewe!
Uhai imefungwa kwenye pete, tukigombania pumzi mmoja akishinda sana, mwingine anaanguka chini bila sauti mtaani.
Jamani.
Ndugu kwa jina, lakini tamaa imetugawa, macho mekundu, hakuna kuamini.
Yeah.
Wewe ni mjinga mwanangu. Hivi unajua pete ina thamani ya kiasi gani?
Lakini sikujua kama itaanguka. Nilichohakikisha ni hakikisha kwamba iko mfukoni mwangu. Lakini hupaswi kunilaumu hivyo babu.
Nisikilize kwa umakini mwanangu. Sawa? Ni lazima tumtafute huyo binti.
Lakini hata sijui jina lake. Sasa tunaweza tukampataje huyo binti?
Nisikilize. Kama ulikutana naye barabarani, basi nina uhakika tuna uwezo wa kukutana naye tena. Na tukimpata, kuba babake.
Tunachukua pete yetu.
Hapana mwanangu. Tunachukua pete yetu na kuhakikisha hatosema chochote.
Yeah.
Manda. Mbona umelala hapo? Bosi! Bosi!
Chachandu. Maina. Maina binti yangu. Maina.
Daddy, kwani nimefikaje hapa?
Hivi una shida gani lakini? Haya, niambie nini ambacho kinakusibu mpaka imekufanya ulale hapa nje? Wewe unapenda kunizalisha hivi?
Kiukweli mimi sikumbuki chochote. Daddy, seriously. Wala hakuna ninachokielewa.
Sikumbuki kitu. Brown yuko wapi? Maana mara ya mwisho kunipigia simu uliniambia uko kwenye gari la Brown unamfuata alipo ili mje wote hapa nyumbani. Lakini nashangaa umekuja peke yako tu. Brown yuko wapi? Halo?
Nimepata taarifa kuhusu pete. Wale vijana waliokuibia inavyosemekana kwamba nao wameibiana. Lakini baada ya uchunguzi wangu nimegundua kwamba mmoja wao ndiye aliyekimbia na ile pete. Hivyo basi tutalazimika kufanya juu chini ili tuweze kumpata. Ikibidi tuweze kuipata hiyo pete.
Sikiliza mjuba. Mimi ninachotaka huyo mtu umtafute na umpate. Sitaki maelezo yoyote ile pale. Nataka mzigo wangu ufike hapa. Na kama analeta usumbufu, nahitaji mniletee kichwa chake hapa.
Okay, sawa.
Kichwa cha mtu.
Wewe, toka hapo.
Madam. Umesahau bwana kapete. Ni nzito. Matajiri mnavaa vitu vya thamani jamani. Si ni dhahabu, si ni almasi jamani. Mnafaidi kweli kweli.
Najua unatamani sana kuendelea kuishi. Hiyo basi ni lazima uitafute hiyo pete na uipate. La sivyo utanifuata mimi huko nilipo.
I'm sorry, Daddy. Najua mimi ndo sababu ya kufanya uwe na hasira zote kiasi hicho. Na ninajua fika furaha yako ni kuona mimi nikiwa na Brown. Okay, sawa. Ngoja nivae nipendeze, kisha nimfuatie Brown. I hope you will be fine, Daddy.
Siko tayari kufa kirahisi namna hii. Nitafanya chochote ili mradi nisigharimu uhai wangu. Nitahakikisha lazima pete niipate. Nitamuua yeyote aliyoshika pete mikononi mwake. Ninaapa kwa hilo. I swear for this.
Karibuni.
Asante. Mangu ugali hapa uko poa kishenzi yani. Unaona kama hivyo unasi kwenye mikono. Sasa unaweza kupita migahawa kibao hapa rafiki yangu, lakini ugali hapa noma. Sio blaza, hii tonge itakutana nayo mwafaka hivi.
Tulichomoa pete mtaani, sasa vita mezani, tamaa vichwani. Kila mtu anapanga nani ataanguka kesho asubuhi mapemani. Ilianza kama dili la haraka, sasa damu sakafuni. Marafiki wanageuka maadui, wote wanawindana gizani. Pete ya ajabu mkononi, lakini roho inatetemeka moyoni. Kila hatua nacheki nyuma, kuna kivuli kinanifuata kimya kimya barabarani.
Yeah. Yeah. Hello, Mechura. Yeah, man. Yeah.
Tulichomoa pete mtaani, sasa vita mezani, tamaa vichwani.
Mbombo ngafu.
Kesho asubuhi mapemani. Ilianza kama dili la haraka, sasa damu sakafuni. Marafiki wanageuka madui, wote wanawindana gizani.
Yeah, wote wanawindana gizani. Yeah.
Kwa mwanangu nakuaje yani hapa?
Kwa mwanangu tujeuke. Ah, kazi ndogo tu. Mimi najua hapo kuwapata. Unajua, pasopa wewe na zile zile namba kikosi.
Haina noma mwanangu.
Sasa mipango inavunjika, kila mmoja na silaha.
Yaani hili swala la kufumbia macho dada. Kwa nini kila siku sisi tu ndio tunalipa madeni ya watu? Leo huyu tumuoneshe mfano.
Unataka kufanya nini?
Ina maana wewe uelewe cha kufanya hapo. Anatakiwa kulipa ile yetu ya chakula kabla bosi ajeje na kufunga hesabu. Mimi namfuata huko huko kwake.
Joani, wewe uogopi? Wale ni wauni, mtaa mzima wanajulikana. Alafu unataka uondoke wafuate mpaka nyumbani kwao. Mbona unataka kuwa kama mbuzi wa kafara shoga yangu?
Siogopi dudu wala mende. Kama mbwai ache iwe mbwai. Mimi namfuata huko huko, leo lazima alipe ile yetu ya chakula. Mimi naenda.
Nakuomba usiwafate, wale watakuja tu. Unafikiria una sehemu nyingine ya kula tofauti na hapa? Kwa wape muda, watakuja tu.
Yaani wewe jina kazi zeta. Wewe endelea hapa kufanya biashara, mimi namfuata huko huko.
Yeah. Yeah. Tulichomoa pete mtaani, sasa vita mezani, tamaa vichwani. Kila mtu anapanga nani ataanguka kesho asubuhi mapema.
Maina, umefuata nini nyumbani kwangu?
I'm sorry babe. Najua leo nilikukosea na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Naomba tuyaongee yaishe.
Unajua inanishangaza sana. Sijui kwa nini nyinyi wanawake wa Afrika mna kasumba inayofanana. Tena hasa hapa Tanzania. I say, kwenye relation, kwenye mapenzi, wanaume tunajitahidi sana kujenga, ila nyinyi mnajitahidi sana kubomoa. Si matatizo yenu ni yapi? Alafu mnapotukosea mnaamini sana katika kujiapologize, kuomba misamaha. Yaani wewe umetoka huko ulipotoka, ukafikiria, ukajua nikienda kwa Kitimbu, kwa makosa yote niliyofanya, nikimuomba msamaha atanisamehe. Umekuja hapa, sorry, nimekosea, naomba unisamehe. Seriously? I say, mimi sio mwanaume wa hivyo wewe. Sipo tayari kuwa na wewe. Unaweza kuondoka tafadhali.
Hapana Kitimbu, mimi sijamaanisha hivyo. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Kitimbu, I'm sorry babe.
Sasa naenda kuamini semi za watu wa kale waliosema punda haendi bila fimbo. Mimi naenda kukuadhibu kwa sasa. Niache. Hivi wewe unathubutu vipi kunishika mkono tena kwenye lengo la kutaka kumwadhibu mke wangu?
Boy, boy, boy. Huyu ni mtoto wa kike. Alafu ni mrembo kama unavyomuona. Kuna watu wanatamani sana hata kushika tu nywele zake. Ila wewe usivyokuwa na aibu, unadiriki kunyanyua mkono wako kutaka kumpiga. Boy. Listen. Don't you ever, ever do that again. Na usiku ukijaribu, utaiona hii sura katika rangi nyingi sana. Hey lady, stay safe, okay? See you next time.
Yeah. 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 Tulichomoa pete mtaani, sasa vita mezani, tamaa vichwani, kila mtu anapanga nani ataanguka kesho asubuhi mapemani. Yeah. Ilianza
Mtaa mzima wanahisi upepo umebeba la mapigo ya moyo yanahesabu nani atabakia. Mmiliki wa kweli anakaribia, hatua zake hazisikiki. Damu na ahadi zimetapakaa, hakuna wa kuamini. Pete mikononi mwangu, lakini uhai unanitoka polepole. Tunatafutana gizani, kila mmoja na hofu moyoni. Mwisho ukifika, pete itachagua nani aisi. Ramesek. Yeah.
Kitimbo, ndo nakuja muda huu?
Ndio mzee wangu, nimefika muda sio mrefu na nimemfuata mke wangu Maina hapa.
Maina bado hajarudi. Lakini nilitegemea wewe ndo ungekuja na Maina. Cha ajabu wewe ndo unaniuliza mimi kuhusiana na Maina.
Baba mkwe, kiukweli nakiri kuwa nimekosea. Nilimfukuza mwanamke wangu Maina.
Kitimbo, unataka kumaanisha nini?
Bosi, nimemkuta tu kwenye geti hapo nikaamua nimstiri. Lakini hajalewa, ananuka tu bia tamu.
Maina.
Hii hapa mali yake, sio kasema labda nimeiba.
Huyu mlomleta hapa ni nani? Na anahusika na nini kwenye hili?
Huyu hapa ni mwanamke wake Nzungu. Tumemteka huyu kwa sababu itakuwa vyepesi kumpata Nzungu.
Hivi nyinyi mnatumia akili kweli au mnafanya utoto tu? Tumepewa kazi ya kutafuta pete na sio kuteka watu wasiokuwa na hatia. Kaka yangu amenipa kazi ya kutafuta pete, lakini nyinyi mnatafuta matatizo mengine.
Lakini bosi, sisi tulifikiri tu.
Usifikiri! Mnapaswa kufanya nilichokiagiza. Hebu mwacheni huyu. Kufumba na kufumbua. Sitaki nimuone hapa hata dakika moja. Haraka!
Mmeelewa mchoambiwa?
Ndio tumeelewa.
Mtaa mzima wanahisi upepo umebeba la mapigo ya moyo yanahesabu nani atabakia. Mmiliki wa kweli anakaribia, hatua zake hazisikiki. Damu na ahadi zimetapakaa, hakuna wa kuamini. Pete mikononi mwangu, lakini uhai unanitoka polepole. Tunatafutana gizani, kila mmoja na hofu moyoni. Mwisho ukifika, pete itachagua nani aisi.
Bantu vipi mzee? Mbona unahamisha tena vitu?
Oya, nisikilize mwanangu, sawa? Hapa sio sehemu salama tena. Tunatakiwa kuweza kuhama.
Sio salama. Unamaanisha nini kusema sio salama mzee?
Nzungu, nisikilize. Wakati narudi nimekutana na wale washikaji ujue. Alafu mbaya zaidi wamemchukua yule demu ambaye anauza chakula ni Joan, wakaondoka naye. Sasa wasiwasi wangu tukiendelea kukaa hapa yanaweza akawa makubwa zaidi ya haya.
Anyways, nadhani kwenye kuhama inaweza ikasaidia.
Unamaanisha nini kusema inaweza ikasaidia?
Bana, leo nimekuja na habari njema.
Habari gani tena?
Nimefanikiwa kupafahamu pale anapoishi yule dada aliondoka na pete yetu.
Nzungu, una uhakika na unachokizungumza?
Na hakika 100%, 100% mzee. Na tunaweza tukafika pale muda wowote tutakapokuwa tunahitaji.
Sawa. Hatuwezi tena kukimbia. Ni muhimu kuipata hiyo pete.